21 tunaganda na wenyeji kuweza kuangazia masuala mbalimbali yanayochipuka kwenye taifa la Kenya, na hii leo tutakuwa tunazungumzia picha kamili ya wale ambao wangependa kuweza kupata viti mbalimbali serikalini ama kwenye nafasi zozote za uongozi. Mpenzi mtazamaji, ikiwa unazungumza nasi siku ya leo kwa mara ya kwanza, hii ni Bunge la Wenyeji kwenye runinga ya Look Up, na vile vile mazungumzo haya yanakufaa wewe iwapo kiongozi amechaguliwa na wenyeji ama amechaguliwa na viwanda vinavyohusika. Je, masuala kama gani ni ya kuweza kuangaziwa hasa tunapozungumzia viongozi? Leo hii tutaketi kitako ili kuweza kujadili masuala haya, na iwapo viongozi wanapata nafasi hizi wataweza kujukumika namna gani ili kuweza kuhakikisha kwamba kuna mikakati kabambe ambazo zimeweza kuwekwa angalau waweze kufanya kazi kama walivyochaguliwa. Tumekuwa na viongozi ambao wamechaguliwa, lakini miaka kadhaa baadaye tunaanza kulalamika kwamba hamna kazi inayofanyika. Je, kulikuwa na ile hatma ya kuweza kutimiza miadi yao ya kazi hizi? Iwapo viongozi wamechaguliwa na kazi haitendeki, ni nini ambacho kinatukia? Na iwapo wamechaguliwa na wangependa kufanya kazi, ni vizingiti vipi ambavyo vinakuja mbele yetu? Basi tutaweza kuzungumza na viongozi wapate kutueleza taswira kamili ambacho watakachokifanyia wenyeji. Mwanzo kabisa wacha wajitambulishe. Tuanze nawe.
Jina langu ni Ndiema Kisa. Mimi ni mkazi wa Trans Nzoia County kule Kitale, na mimi ni mwanabiashara, mwanasiasa. Pia nafanya maswala ya kuchunga mazingira, kupanda miti, kusaidia wanafunzi katika shule, kuwapa vitabu na kalamu, kusaidia kina mama ambao wanafanya biashara ndogo ndogo, kama wale wa kibandaski, wale wa hoteli ndogo na wale pia kina mama ambao wanafanya ukulima mdogo ndogo.
Amazing. Kweli
Tunahakikisha kwamba na support mambo ya kitchen gardening, ile kupanda chakula hapo nyumbani, nyanya, vitunguu, dania, ili tunawapatia mbegu ili waweze kukuza chakula na pia ile excess waweze kuuza kwa wale wana biashara wadogo wadogo ili waweze kupata riziki na fedha, ndio waweze kustahimili maisha yao kila siku.
kabisa. Aha. Asante sana. Umejitambulisha vizuri sana. Asante sana kwa kuweza kutenga muda wako na tunashukuru sana. Vile vile kiongozi, tafadhali jitambulishe pia utueleze ni mambo kama gani unahusika kwayo.
Kwa majina wananijua Felix Wanjika Nyadua ama Kaka. Mi ni kiongozi ya vijana, ni kijana amejitokelezea kuenda kuvie for mbunge wa Dagoretti South. Ni pia nimekuwa na ma projects zile ndogo ndogo za kusaidia wa vijana wapate kazi na wakuwe na hela yao.
Kweli.
Nia yangu kama vijana, hii theme naimba kila siku, Youth for Youth, tutafute mbinu ya kusaidia wa vijana wasikuwe idle. Wa vijana wapate kazi na wakuwe na pesa. Wa vijana wasitumike kama goons. Wa vijana watoke nje na waokoe Kenya. Hiyo ndio message natumia wa vijana.
Hebu tuanze nawe basi, unataka kiti cha mbunge wa Dagoretti South, sivyo? Ni mambo kama gani ambayo unapania kuweza kuyatimiza ambayo hayajatimizwa kufikia sasa?
Kuna mambo mingi nimetengeneza, nimejitengeneza ili time ikifika au watu wataona wazi. Sitaki nikuwe ule kiongozi anapiga tu mdomo lakini hana matendo. Nataka tukue na nchi ingine ile wa vijana wanaweza exercise their right kwa debe.
Na haijafanyika hivyo?
Haijawahi fanyikanga hivyo. Tukue na ile bunge ile wa vijana wana feel voice yao, kuna mtu inawa present hapo mbele.
Inasikika.
Na pia najaribu pia tusaidie wa vijana wa Dagoretti South juu kuna vijana wame lose hope kwa maisha. So wanaona Kaka akikuwa pale mbele maisha yao inaweza kuwa imebadilika.
Alright.
Na kuna vijana hiyo area imeafektiwa sana na hizi dawa za kulevya na hizi vitu wanatumia za kutafuna, zile za kudunga. So hiyo area iko well affected sana na mambo za drugs.
Kweli.
So tunajaribu sasa nitoke nje kama kiongozi before tupoteze wenzetu. Ni watu wamesoma, watu wako na mabarua vizuri sana, lakini wana kazi. Ni watu wako talented sana sana.
Kweli.
Hiyo area iko affected sana, na tangu ni grow hiyo area, nimekaa hiyo area kutoka 202, Ni miaka mingi. Kuna wale tumegrow nao, watu wako na akili, watu wamesoma vizuri, lakini njia zao haziwezi enda sawa juu hakuna kazi, na walisoma wako na pepa na wana kazi.
Kweli. Kweli.
So wamepotea kwa dawa za kulevya na wako tu idle. Wengine wanaanza tu kukua tu kama gera, inafika mahali sasa zile hana nguvu ya kuendelea kutafuta juu zile dawa anatumia, so inabidi aanze kupora, ako tu pale. So nataka nikuwe kama hope kwa wale wa vijana wameanza kunitegea sahi. Yes, ni mapema, lakini wameweza kunitegea na kuna hope. So nataka hata kama wanakaa pale lakini wako na ndoto, ule kijana akifika ile ndoto yake pia atatusaidia na maisha yetu itabadilika.
Sawa sawa, asante sana Andiema. Wewe kiti ambacho unapania kuweza kuingia vile vile ina nafasi pia kubwa katika sehemu hizo za jimbo lako. Vile vile pia ukiangalia sekta hiyo, ni nini ambacho kama naibu wa spika hakijafanyika hadi sasa ambacho ukiingia kwenye ofisi hiyo utaweza kukifanya?
Kwanza ndio niweze kuwa naibu wa spika wa bunge la Trans Nzoia, napaswa kuanza kuwa mjumbe MCA, nipigiwe kura na wananchi wa Hospital Ward.
Okay.
Kisha baada ya hapo nitaenda katika bunge sasa la Trans Nzoia.
Okay.
Na mwanzo, unajua jambo la kwanza la kufanya ni kupigia kura ya spika. Tukishachagua spika, basi ni jukumu langu sasa kuwarai wale wabunge wa kaunti ya Trans Nzoia wanipigie kura kama naibu wa spika.
Okay.
Na nataka kuwa naibu wa spika kwa sababu Hospital Ward ama lile eneo ambalo natoka ndio eneo ambalo ni prime sana pale Trans Nzoia na iko na kuna hospitali, kuna vitu vingi ambavyo ni vya maana sana katika kaunti ya Trans Nzoia ambayo inahitaji kusimamiwa na kuangaliwa kwa makini na kiongozi ambaye anafahamu kazi yake na ambaye ana mpango mzuri.
Indeed. Indeed.
Kwa hivyo hiyo kiti ya naibu wa spika pia ni kunisaidia kupata nguvu zaidi katika kaunti ili niweze kurahisisha kuleta kwa maendeleo kwa wananchi wa eneo langu.
Kweli.
Hiyo.
Na hakijafanyika kufikia sasa?
Na kwa sasa tuko na naibu wa spika lakini hatoki katika ward yangu, anatoka kutoka ward nyingine na anafanya shughuli zake.
Okay. All right.
Unajua pia nikiwa naibu wa spika, nikiwa pale katika bunge nitakuwa na washauri na kuwashawishi na kuwarai pia wale wajumbe MCAs wako pale katika kuhakikisha wanatengeneza sheria, bylaws mzuri za county zenye zinasaidia maendeleo na maendeleo ya Trans Nzoia na ya wananchi wa Trans Nzoia, pia katika kuwashirikisha kila wakati ya kwamba wasimame na ukweli, wasilipwe ama wasihongwe kufanya mambo ambayo hayafai. So nikiwa pale na niko na expertise na experience kidogo na hivyo ndio nitakuwa nazungumza nao, so inanipatia nafasi pia tu ya kuwa kiongozi katika bunge la Trans Nzoia na kuwa na hiyo nafasi ya kila wakati kuzungumza na colleague MCAs.
Sauti kubwa. Alright. Sawa sawa. Hebu tuone kama kiongozi Felix unafahamu in maeneo yako. Hapa tulipo ni wapi? Hapa ambapo tupo kama Look Up.
Amboseli.
Hapa ni Amboseli.
Yeah.
Iko katika Dagoretti South?
Dagoretti North.
Alright. So kwa hivyo kwa mtazamaji ambaye anatazama sasa hivi, hebu tueleze Dagoretti South ina consist ya maeneo kama gani?
Dagoretti South ni kubwa. Imeanza Waithaka huko juu na kuna Mtuine huko, kuna Kabiria. Kabiria iko kwa Riruta, tuko na Ng'ando na kuna zingine ndogo ndogo pia kama St. Paul's, wao wanapiga kura huko side za Waithaka, na tuko na Lenana. Polling station zote tuko nazo ni mingi sana. Kuna zingine tuko na boda na Dagoretti North. Hii shule ya Dindarwa iko hapa chini, hii inapiga mpaka na Dagoretti North, na tumeenda mpaka Kinyanjui Road ni yetu, tumetembea mpaka Mtindwa, unateremka Githembe, unaenda mpaka Kona hadi upige hapo kwa junction. Hiyo ni era yetu. Ukitoka hivi kama unaenda Ngong, hiyo njia watu wengi pia wetu wanatumia. Watu wa Dagoretti South wanatumia hiyo njia, wakienda Lenana, Ng'ando pia wanatumia hiyo njia. Na reli pia Reli ukienda ukitupilia hiyo njia ya reli mpaka ungie huko forest, hapo mpaka ya forest hapo bado ni Dagoretti South.
Kweli. Umetaja maeneo mbalimbali. Unahisi kwamba utawazungumzia wote hao ambao wanahusika kwenye maeneo haya?
Hiyo ni lazima, ndio maana nimeanza mapema. Ni Dagoretti South, ukiangalia historia yake, kuna area zingine zinakaa kama kijiji, wakaji pia wako hapa. Kuna wakaji wengi wamekuja na kuna wale wamezaliwa hapa, kuna wale wako na maboma huku. So kuna area zinakaa msituni na kuna area zinakaa kama hizi masenta. Along the road wameturn kama center, lakini ukiingia ndani, ukipita Kabiri ya mwisho, ukiendelea na huko Waithaka, ukienda hizo side za Ndonyo, huko ni tunasema ni kijijini.
Okay.
Yeah. Alafu jambo mzuri sana napenda kusema about watu wa Dagoretti South, au watu ni watu wako civilized. Huwezi jua hii ni kabila gani, hawana mambo ya ukabila. Alafu vijana wa hii area tumegrow pamoja, hatunanga tujai kuanga na vita. Hata ikifikanga mambo za hizi post violent election tujai pigania. Ni place cool, tujaiona mambo kama demonstration hazikwangi juu ni area hii ni area watu wako ni watu wako civilized na iko peaceful environment. Ndio maana tunasema kama tukitengeneza mambo za kama security kwe mzuri, ni area inaweza fanya kazi 24 hours. Tujawahi kuwa na kazi watu wafanye business for 24 hours juu ya security. So security ikikuwa sawa, niko na hakika watu wetu watafanya kazi, wale wenye biashara, wale wanatembea wanaweza kuwa wanako na shughuli 24 hours. Apart from hiyo, pia tuko na shida ya security light. Imetengeneza watu along the road na ni stima inapoteanga time, ikipotea kama leo jioni mpaka kesho asubuhi ndio narudi, juu ya viongozi mbaya. Hakuna kiongozi anaweza pigania watu wake.
So utatokea security lights zikuwe all through, hakuna kupotea.
Yes, ikuwe hakina kupotea.
Sawa sawa. Andiema, vile vile ulikuwa umewania kiti cha mjumbe katika eneo lako, sivyo? Na vile vile ukiangalia sasa unataka kuja kuwa naibu spika kwa sehemu hiyo. Unahisi kwamba kuna mabadiliko ambayo ungefanya kama mjumbe na kulingana na yale ambayo utafanya kama naibu spika?
Ya, naibu spika kazi yake itakuwa sana haswa sana sana katika bunge la Trans Nzoia, lakini kuna mipango ambayo nimepanga ya kufanyia wananchi wa Hospital Ward na kuna mipango yangu, na kwa sababu wakati uliopita nilizunguka sana sehemu zote za Hospital Ward kuzungumza na wananchi, kuelewa kwanza ni maendeleo yapi ambayo hao wanahitaji, na tukakuja tukaelewana ya kwamba jambo la kwanza ni masuala ya afya.
Unahitaji. Kile.
Tuko na shida kubwa sana.
Ndio maana inaitwa hospital.
No, hospital ward hata iko hapa Nairobi, iko Kiambu.
Okay.
Kuna sehemu nyingi kuna hospital ward, lakini I think kwa sababu hospitali iko hapo, labda ndio maana iliitwa hivyo.
All right.
Lakini kuna shida ya afya katika taifa la Kenya. Kila mahali watu wanapitia changamoto nyingi. Na saa hizi kuna ile hizo zahanati ndogo ndogo inaitwa primary health care facilities. Ndio tunataka kuhakikisha kwamba katika uongozi wangu nihakikishe tunapata tu nafasi zahanati kama mbili tatu katika ward ya hospital, kuhakikisha kwamba watu wetu hawataweza kutumia fedha nyingi kuenda hadi Kitale town ama referral hospital kupata matibabu, kwa watu ni wengi, laini ni ndefu, saa zingine hakuna madawa, kuna challenges mingi. Tukiweka zahanati pale kutakuwa na SHA, tutawasaidia, wanaenda hapo haraka, wanatibiwa, incur transport fare pesa mingi, wanapata matibabu, wanapata dawa ile ugonjwa kidogo kidogo, malaria nini, minor surgeries, wanaenda nyumbani. Jambo la pili, tuko na shida ya security. It's a national problem, iko tabu ya kila mahali. Nataka tuhakikisha kwamba venye ndugu yangu amesema, kumbe hii shida iko dunia mzima. Hata huko tulikuwa tumepanga kuhakikisha kwamba tunaweka taa ya street lights lakini ya solar powered, ndio to cut cost ya stima, kusikue na mambo ya kulipa umeme. Tuhakikishe kwamba tunatumia kawi ya jua, ndio tuhakikishe usiku watu wanaweza kutembea bila wasiwasi, watu wasiibiwe mali yao, wananchi wanafanya kazi ya bodaboda, taxi, security, watchman wawe safe, na pia wale wanafanya biashara wa kuuza kwa duka, wa kuuza wapi, waweze kufanya biashara zao usiku mzima bila wasiwasi, ndio tuweze kujenga uchumi ya taifa la Kenya.
Kabisa. Alright. Mnazungumza vizuri sana wakati ambapo mnasema yale ambayo mtaweza kuyafanya, yale ambayo mtaweza kuyatimiza, na wenyeji wanapaswa kuweza kuwa na ile imani sasa ya kuwaamini kwamba hizi ndizo mambo ambazo mlituahidi na mkazifanya. Hapo awali tumekuwa na changamoto ya Rais William Ruto kuweza kutoa statements za kutoa ahadi kwamba mimi nitakapoingia kwenye ofisi kuna masuala ambayo nitalainisha. Ni nini inafanyika wakati ambapo mmefika kwenye uongozi alafu vitu vinabadilika, japokuwa mlikuwa mmeahidi kwamba wenyeji watapata nafasi hizi?
Hata Biblia yenyewe inasema ya kwamba wewe, sisi kama binadamu tunapanga na Mungu anacheka.
Kweli.
Kwa hivyo tunaweza panga saa zingine mambo mengi,
Kweli.
wanasiasa, viongozi wanaweza ahidi zaidi ya ile wanaweza kufanya, kwa sababu hii taifa la Kenya bado ni si changa sana, lakini ni changa ukiangalia na fanya kuangalia na nchi zingine kama zile ambazo zishaendelea katika maendeleo tofauti tofauti na uchumi zao ziko juu.
Indeed. Indeed.
Kwa hivyo zile kazi ambazo nasema tunafanya, kuna pesa za kaunti ya serikali ya Kenya ambayo inakuja ambayo haitawahi tosha maendeleo, kwa sababu tuko nyuma, tumevutwa nyuma na wizi na ufisadi.
Indeed. Indeed.
Kwa hivyo kwa kila wakati tuko nyuma yani kuna shida. So kwenye tunaanzia saa hii inategemea utaanza kama utaanza kusuluhisha ile yale yamepita ama utafanya yako.
Ama utasonga na mbele. Indeed.
But ni vizuri tuwe viongozi wa kujituma kila wakati. Unajua, ndio uweze kuleta maendeleo si kazi rahisi, na hatuwezi kutegemea fedha za serikali ya Kenya peke yake.
Kweli. Indeed.
Ndio maana lazima tukue na, ukitengeneza ofisi kama mimi kibinafsi kama MCA, wakati nitakuwa nimepigiwa kura kama mjumbe, kuna hiyo ofisi ya serikali napatiwa, nataka lazima nihakikishe niko na vijana hapo ambao wamesoma, wanaweza kutengeneza proposals mingi, wanashughulika, wanatengeneza proposals 100 100 kila mtu, tunaunda mingi ya kuleta, kutafuta funding kutoka nje, kutafuta grants, kutafuta donations za kutengeneza hizo solar street lights, za kutengeneza cabro paved barabara zile ndogo ndogo za kuingia kwa estate, na kuhamasisha watu wa jamii watengeneze mahali wanaishi, kama wale wanaweza weka gate, wanaweza fanya aje community policing, waungane kama jamii wa kuimarisha usalama wao.
Kweli. Indeed. Kabisa.
Tunawaelimisha kwa sababu elimu ndio kitu ya maana zaidi.
Sana.
Kutekeleza ndio mimi kama kiongozi serikali tutatekeleza, lakini jamii na Wakenya wanafaa kufahamu umuhimu wa hiyo usalama na njia na mbinu ambazo wanaweza kutumia kufanya na kuwa na hiyo usalama.
Indeed. Kweli. Alright. Kabisa.
Kurudia kwa kazi yetu na ile nini ahadi tunatoa, nawaomba tu viongozi wasiahidi sana, lakini pia ukipewa nafasi na ukipata fedha zile, tafadhali jaribu kupanga vizuri, uangalie priorities za wananchi wako ama wale watu unaongoza ni yapi na yapi ni ya kufanywa wakati huo na yapi yanaweza songeshwa mbele, ili tuweze kuwa na balance mzuri katikati ya hizi vitu.
Wananchi. Kweli. Okay. Alright. Felix, unahisi kwamba rais ameahidi wenyeji sana hadi wakapoteza imani, hata japokuwa atasema kwamba atafanya mambo fulani, wenyeji wanaonekana ni kama kwamba hawana imani kwake. Na vile vile pia ukijibu swali hilo, tulizungumzia pia swala la tumbo lisiloshiba. Yes, kuna pesa ambazo kiongozi amesema wakati mwingine serikali inasaidia, lakini unapata mimi kwa sababu nimetumia pesa mingi za campaign, itabidi nianze kutafuta mbinu za kuzirejesha. Na unapoteza ile fikra ya kuweza kuwasaidia wenyeji, unaanza tu kujisaidia wewe. Uliingia ofisini ukiwa mkonde kama sindano, lakini baadaye unakuwa kama mpira.
Ni ukweli, siwezi kataa, Wakenya wana amani na serikali juu vitu serikali walioahidi watafanya wajatenda zote. So hiyo ni ukweli na ni jambo ya maana before tuendelee kuchagua viongozi, hajatenda zote na ako mbali na zile zote aliahidi.
Serikali haijatenda zote. Okay.
Tukiangalia hata before aingie akuwe kama president, alikuwa deputy wa Uhuru Muigai Kenyatta, aliahidi wanafunzi laptop, mpaka leo wajapata.
Kweli.
Hiyo ni jambo ni like 10 years, more than 10 years ago.
Kweli.
Akama hawezi titimiza hiyo, na sasa yako kwa kiongozi.
Na bado hawezi. Na sasa jambo mingi sana aliahidi watu na hawezi. Na hata kama tukiongeza 5 years bado atatenda. So ndio maana nasema tusikie wanasiasa na mtu wa matendo na mtu wa kusema tu.
Propaganda.
Kuna propaganda watatumia kumanipulate wananchi time wanataka viongozi, lakini wakiingia wana change. Kama alikuwa mtu white, akiingia atakuwa mtu nyeusi. So hiyo ndio maana tunaomba tuchague hao watu kulingana na historia yao. Kama kiongozi huyu tuko nayo kwa hii Ruto, tuliwoniwa na Uhuru Kenyatta, tuliambia huyu jamaa si jamaa mzuri na amefanya naye kazi. Yeye alimjua kutushinda sisi, juu alikuwa kwa serikali yake. Alituwarn tusimpee kura na tukaenda tukavote against.
Nalia.
Sahii tumtaki, tunamwambia Ruto must go. Na ndio maana tunasema before tuseme nani aende, lazima tutague mtu mwingine, tumtenge mtu mwingine hadi tuone, eh? Tumfilter vizuri tuone huyu jamaa anaweza.
Kama wewe sasa washakufilter.
Yeah. Mimi si mambo ya kufilter. Wananchi wa Dagoretti South wananijua.
Okay.
Wananijua kutoka utotoni. Wanajua ni mimi ni mtu wa kutenda ama ni mtu wa porojo. Kuna mtu wa porojo na mtu wa kutenda. Ndio maana nilianza na project zingine mapema before niingie huko kiongozini. Kuna vijana nimeanza kuwapea kazi. Sasa hii wako mboka, wako na kazi, wako na mfuko na pesa mkononi.
Amazing.
Hiyo ni kiongozi. Usiongoje uingie ndio upee watu kazi. Charity begin at home. Na mapema ndio best. Ndio maana nimeanza mapema kuwafanyia kazi.
Amazing.
So time ikifika wanajua naweza fanya multi. Ingine siwezi kusahau.
Sehemu zote ulizozitaja ndipo unawawezesha vijana hawa ama ni
Nimeanza juu mimi ni mkulima mdogo, mfuko yangu bado ni kidogo.
Okay.
Sina sponsor yoyote, sina mtu yoyote amenishika mkono. Nimesimama kama mimi.
Amazing.
So hiyo kidogo niko nayo ndio nakula na wa vijana. Na pia niko na changamoto napata hii time naanza kusaidia wa vijana. So ndio maana naomba wa vijana, mi sitembei kama politician. Nataka nitembee kama kiongozi ule anataka kuleta mabadiliko kwa era yetu. Ule anaweza inua, ule anaweza inua watu wako chini, wale wako na shida.
Kiongozi wa wenyeji. Amazing.
Kiongozi anasikia ground. Unaona ile logo Gachagua alitoa, hiyo logo iko na maana kubwa sana, lakini afanye kitu hiyo logo ilisema. Hiyo logo inamaanisha anasikia ground na anataka kutenda.
Kabisa. Tukikaribia kumalizia awamu ya kwanza, kuna hilo swali ambalo nimekuuliza la tumbo lisiloshiba. Vile vile yes, umestruggle kuweza kufanya hizi campaign kusaidia vijana, lakini utakapoingia sasa ofisini rasmi utakuwa kama propaganda zinazopeperushwa na anayeketi kwenye kiti hicho.
Ndio maana nilianza kusema hivi, tusichukue, sitaki kufanya politics like politician.
Alright.
Nataka niingie kama kiongozi anataka kuleta maendeleo. Sasa hiyo wakianza kuniomba pesa, nitachukua deni pale na nitakuwa na bill kubwa.
Kweli watakusotesha.
Nikifika huko itabidi nitumie ile pesa kwanza, nilipe deni kwanza ndio nifanye kazi.
Kweli.
Ndio maana sitaki wanione politician.
Kabisa.
Kama wakiniangalia kama kipolitics ni mbaya sana. Hiyo ndio maana wanasiasa wanatafuta pesa, wanapora pesa ili wa bribe nayo wananchi.
Alright.
Na wanatumia the same taxpayers money kuonga wananchi, ili akiingia huko atajaribu arudishe ile pesa kwanza. Lakini ukichukua mtu kama mtoto wenu, huu unamjua na kuna tabia mzuri, hawezi wasaliti, alafu umshike mkono, huyu jamaa hatawahi pora pesa yenu, hawezi pora pesa yenu afanye nayo mambo ya siasa.
Hata nini ifanyike? Alright. Kabisa.
Ni wangapi wako kwa corporate na ni wangapi wako wapi na scale zao za mshahara inaendaje, ndio tuweze kupata hiyo index.
Okay.
Mpaka tupate poverty index, tupate wale wanaishi below dola, wako chini kabisa, hawawezi pata shilingi 100 kwa siku ama 130.
Okay. Okay.
Na tukifahamu hayo tutaweza kujua kweli ni kina nani wanafaa kusaidiwa na wanafaa kusaidiwa vipi. Kwa mara kwa mara tutatumia mama mboga, boda boda, nani, lakini ama vijana, vijana wako na shida tofauti.
Alright. Okay.
Kuna vijana wanahitaji kazi aina fulani, wajapata masomo. Kuna wale wanafaa wapewe masomo ya TVET, kuna wale wanafaa kina mama mboga, kuna wale wako ni wa vibanda, kuna wale wako shambani, kuna wale wako sokoni, wote wako na shida tofauti.
Indeed.
Lakini ndio maana nasema mipango sasa ndio ya maana, kufahamu kila sekta, Kila nani, then tupate njia sasa ya kusaidia au wote.
Kweli. Sawa sawa. Tukirejea kwa awamu ya pili, samahani tu Felix, tukirejea kwa awamu ya pili tutazungumzia mengine kuhusiana pia na changamoto ambazo mnapitia kama aspirants wa viti hivi, sivyo? Alright, mpenzi mtazamaji, endelea kutazama runinga ya Look Up, Bunge la Wenyeji. Tupo kwenye mitandao yote. Tukirejea tutazungumza kuhusu changamoto ambazo wanaowania viti hivi wanapitia. Usiende mbali. Karibu tena mpenzi mtazamaji, unatazama runinga ya Look Up, Bunge la Wenyeji. Hapo awali tulikuwa tunazamia masuala ambayo wagombeaji wangependa kuyafanya na iwapo watakuwa kwenye viti hivi wataweza kubadilisha taswira ambayo iliyopo kwenye viti hivi ambavyo vimemilikiwa na watu wengine. Hivi sasa basi, tukiendelea na mazungumzo, tungependa kujua changamoto ambazo wanapitia na kuendelea na kampeni zao, kuendelea kuwashawishi wenyeji, kuendelea kutafuta nafasi na mbinu thabiti za kuweza kutengeneza mikakati kabambe za kuwasaidia. Hebu tulikuwa tuko kwako ya. Hapa Dagoretti South, ni changamoto zipi ambazo unapitia wakati ambapo unaendeleza kampeni zako?
Ni kitu ya maana lazima tuongee sahihi mapema ndio watu wajue.
Okay.
Wacha niambie wananchi ukweli. Tumepata politics ni is all about pesa. Politics ni pesa. Saa zingine unaweza enda pale ground, umeenda kusaidia tu wa vijana ama wakufungulia project. Uko na pesa ingine kadogo, unataka kuwekea pale kwa chama yao iwasaidie mambo ya biashara ama kufanya 1 2 3 kwa hiyo project. Unapata wa vijana wanasema, kaka, kaka, huwezi tuacha hivi, tuko njaa, ha? Lazima tuchunie kila mtu kio ama ruabe. Lakini unapata at the end of the day ile pesa ulitenga kando uende kufanya nayo project haitafanyika juu hao watu wataki hiyo project, wanataka pesa. Hataki aende kwa nyumba alale njaa, na naona uko na pesa unaweka pale kwa project, watakuomba. Na vile sisi tuko na utu kama binadamu, ndugu yako akikulilia, kaka, nataka tu ya unga, utaweka pale kwa project, utawachunia kila mtu hiyo pesa. So unapata politics is about money, lazima ukuwe na pesa. Ingine pia ni wa vijana pekee ndio tumeona wana hiyo changamoto ya ukabila. Siasa ya Kenya ni dirty, is about politics. Watu wanaweza kusikiza, or is about tribal.
Indeed.
So watu wanaweza kusikiza, wamekaa na wewe chini, unapiga hadithi na wanakupigia makofi, unatembea unaenda, na ukweli watakuuliza wewe umetoka wapi, wewe ni kabila gani? Kama wewe si kabila yake, utasikia kuna lugha atakoroga chini ya maji ukisatoka. Hiyo inakuambia siasa ya Kenya lazima tutoke mambo ya tribal. Tukue tushikane kama vijana walishikana last time. Tushikane mkono kama vijana na tutoe ile kitu ya tribal. Ndio maana ukiangalia hashtag yangu nimefocus sana youth for youth. Jua vijana hata vile tulishikana 2024 tukienda pale parliament, hatukuwa na tribal, hatukuwa na party. It's the same way I'm calling the youth watoke nje wote.
Taona chama sasa.
Sitaki chama.
Alright.
Chama imejaa mambo ya politics. Angalia ODM. ODM ikiwa ya Wajaluo. Angalia hii DCP imekuwa ya Munyoro. Wiper imekuwa ya watu wa Machakos. So kila area iko na chama chake. Sasa na sitaki story ya chama, mi nataka nihudumie wananchi bila kuangalia wanatoka wapi ama ni watu wa aina gani. Mi nataka niangalie watu wetu, shida wako nayo ndio watatue bila kuangalia ukabila. Ukiangalia hii pesa inatoanga ya basari. Umejua basari pia inapeananga ukabila. So hiyo ndio maana nasema tukitoa ukabila kwa ground, hata kampeni yetu itakuwa rahisi.
Okay.
Watu watakusikiza, watakuadvise, wanakuambia kama kiongozi unataka kuwa mbunge wa hii area, tufanyie hii na hii na hii, bila kuitaja mambo ya pesa.
Alright.
Pesa ni affect politics ya ground. Tuachane mambo ya pesa. Alafu kuna kitu hapa, wanasiasa wengi wanalipa wa vijana kazi pesa, waende haribia nani sere yake ama politics zake, ile siasa yake anafanya kwa ground. So hiyo kutumia goons. Ndio maana this time tulikuwa tunaomba wa vijana sisi tutoke nje tuende kuvai Kutoka MCA mpaka huko juu, tukue kazi.
Okay.
Sasa hao wazee ndio tuwaweke kama goons, tuwalipe wakuwe kama goons. Tumechoka kukua goons kwa politics.
Alright. Hiyo ni strategy.
Yeah. Yes.
Sawa sawa.
So before nisisahau, hii ndio a call.
Vile okay.
Nataka niwaambie wana youth wote na Gen Z wote watoke nje, si kutafuta kura pekee, hao pia waende wavie kwa seats zote, wajaze
Okay. Nafasi.
county. Wakijaza county ni rahisi waweke governor afanye kazi vile wanataka.
Alright.
Waambie governor, vitu uliahidi watu uko kwa ground fanya, kama wawezi wampeach.
Okay.
Pia wakiingia bunge wajaze bunge. Ndio maana tumepata hata Ruto ni ngumu kutoa na mambo ya hii system, ama kwenda kwa ground, kwa njia unapigwa tear gas, tunauliwa ama tunakidnapiwa.
Indeed. Okay.
Tukijaza bunge tuko na nguvu, hadi sauti yetu inaweza sikiza, tunaweza watoa kwa bunge.
Kabisa.
Ground watanunua goons, tutapigana sisi kama wa vijana.
Okay.
Lakini tukitumia akili, wa vijana watoke nje na wachukue kura na siku ya election wasikiwa kura zao, Kasongo anaenda mapema kabisa.
Okay.
Na system yote tunafagilia wazee wote tunawatoa, wa vijana wakuwe kazi.
Sawa sawa.
Hiyo ndio changamoto tuko nayo kwa ground, kuconvince wa vijana watoke nje. Hiyo ndio kitu iko.
Andema, ukiangalia picha kamili ambayo Felix anasema kuhusiana na hizo changamoto zote ambazo anapitia, moja kati yazo pia ni si wewe peke yako ambayo unagombea kiti hicho, kuna wale pia wangependa kufanya hivyo. Je, pia imekuwa moja kati ya changamoto ambazo umepitia? Na pia ukitusimulia mambo ya siasa ya vyama, vyama vinaharibu sana siasa hapa nchini Kenya, na pia wengi ambao wanaingia kwenye viti hivyo na hawaangalii matakwa ya wenyeji, bali wanaangalia yale ambayo chama chao ama vyama vyao vimeweza kuweka vipaumbele.
Naam, ni ukweli. Kulingana na vile kakangu amesema hapa, kuna changamoto ambazo mimi pia nimepitia hapo. Maswala ya fedha ni kweli na unafahamu kwamba resources ziko scarce na kuna priorities, kuna mipango ambayo tumeweka, kuna jinsi ambavyo fedha zinakuja na zinapatikana.
Okay.
Hapa katika taifa la Kenya, vyama viko katika kipaumbele katika masuala ya siasa kuna sehemu fulani fulani ambavyo ukikuwa huko ukiwa katika chama fulani ama ukipata tiketi ya chama fulani unajua kwamba tayari ushashinda kura.
Kabisa.
Na kuna pia katika bado sehemu hizo viongozi wanapigiwa kura wakiwa kwa independent, wengine wanapigiwa kura katika chama tofauti. Kwa hivyo chama na vyama vimeleta mambo mengi katika taifa la Kenya, haswa venye kaka amesema, wazee ama wale ambao wako na fedha nyingi wanahonga officials wa chama, wanaiba kura ya nominations ili waweze kupata tiketi. Na pia wananchi wa Kenya wengi, jinsi ambavyo tulikuwa tumezungumza, hawana kazi, wanapitia changamoto nyingi, hawana SHA, hawana, lazima walipe hospitali, kupata chakula imekuwa shida. Kupata kama yeye ako mjini ama hata kule mimi niko, kwa wale watu ambao wanaishi katika vijiji na nini, hawana shamba ya kupanda chakula yao.
Kweli.
Kwa hivyo wanakuwa na changamoto nyingi, na kwa ground vijana wanalia venye amesema, hata hizo projects, unajua hata serikali ya Kenya, ndio maana hizi corruption inaendelea. Wananchi mara nyingi hata hawataki hizo hiyo project ama nini unataka kufanya, wanafikiria leo kwanza, kwa sababu wanashindwa hii labda unataka kufanya muda mrefu, hawaelewi maana yake.
Kweli.
So watu wanataka pesa, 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 kila mahali ni pesa.
Tupe tutoke.
Watakutusi mpaka wazee wakubwa, wengine watakuongelesha vibaya, ama wengine watafanya nini. Na hiyo pia inatokea na hizo changamoto za ukabila na maswala kama hayo. Kuna sehemu fulani ukiwa kabila fulani huwezi kupigiwa kura, ukiwa kabila fulani umepata. Na pia huko Trans Nzoia kuna hizo challenges. Tuko na, although Kitale Trans Nzoia kuja kuwa na vita sana katika masuala ya siasa, lakini raundi hii ndio nimeona kwamba tunaanza kuwa na hiyo shida, watu wanaanza kuitana majina, huyu ni wa kabila hili, huyu ni kabila lile, jambo ambalo halifurahishi kabisa. Ni swala ambalo nafaa tutupilie mbali katika kaburi la sahau, kwa sababu saa hii nchi yetu imebadilika Na pia sisi tunafaa kubadilika.
Kweli. Kabisa.
Tukiendelea kuzingatia ukabila, kuzingatia sijui inatoka wapi ama rangi, tutaharibu.
Karibu.
Hivyo ndio tutazidi kuharibu uongozi. Tutakuwa tunapigia viongozi ambao hawana haja na raia ama mpango na ile shughuli inafaa kuendelea.
Kweli. Hebu nikuulize, iwapo mambo kama haya yanatukia, unaona kama kuna haja ya kwamba wewe sasa umeshindwa na changamoto hizi zimekulemea, wanakijiji wanasema hivi, wenyeji wanasema hivi, na kumekuwa na shida sasa hadi pia hali yako ya usalama inaanza kuwa katika hatari. Ni vyema mwanasiasa ama mgombeaji kujiuzulu, kuachana nayo?
Utajiuzulu ukienda wapi? Hakuna siku, hakuna kitu inaitwa kushindwa. Kushindwa ni uamuzi wako. Ni wewe mwenyewe utaamua kama umeshindwa na shughuli hizo ama kama utaendelea, na pia utaangalia maisha yako utafanya aje.
Okay. All right.
Lakini sioni kama mtu anafaa kuacha, utang'ang'ana mpaka mwisho, kwa sababu mimi binafsi nazungumza sasa kama mimi siwezi kuacha na siwezi kubali kuuziwa uoga ama kutishiwa na mtu yote.
Ng'ang'ana.
Najua watu wanaua wengine, wanafanya nini, wanatafuta mbinu zote za kusimamisha watu, lakini mimi nitaka nitangaze kwamba mimi niko tayari kusukumana kabisa na sitakubali kutishiwa. Lakini pia Mungu yupo na yeye ndiye anaamua.
So mtu. Kweli.
Yeye ndiye anaamua ukiongozi ni nani, na mimi najua Mungu atanichunga siku zote.
Indeed, indeed. Okay, wacha niulize Felix swali. Mtu anafeel aje wakati ambapo ameinvest sana na ameshughulika, ametoa pesa, ametoa kila kitu, lakini baada ya mambo hayo yote kina mramba, mtu feel aje?
Ni uchungu na ni uchungu, na kama mimi pia ni binadamu. Kila mtu anaogopa kulose. Na pia ni kama siasa ukiingiza kwa damu sana si poa. Ukienda kwa siasa jua unaweza pata ama unaweza kosa. Ukuwe na hiyo mentality, hiyo utakuwa sawa. Siasa inaweza kupea heartbreak kubwa sana. Kama umetumia hela zako zote, savings zako, hadi uliwacha kazi yako, unataka kuingia kwa siasa. Alafu umepata mzee fulani mahali anakuambia, huyu jamaa kama nitembee na mimi, huyu jamaa tumpee mbunge. Hiyo ndio tunasema tutoe nje kwa hii siasa ya siku hizi. Siasa ya saa hii, wananchi, usidanganye mtu. Kama unaona mtu hafai kuwa kiongozi, mwambieni, kaka, ngoja kidogo, tukutaki saa hii, tutakutaka next election. Na saa hii watembee na wewe wakukula pesa yako, alafu wanakuacha pale kwa debe wakupei.
Wako wengi
Niliona hata time ya baba na Ruto, watu walimdanganya baba, hata ukiangalia nini data alikuwa nafaa apate. Ikweli kama alipata ama kupata, kuna watu wengi wa kumpigia. Inamaanisha kuna watu wanaweza kupenda hivyo tu, lakini ikifika kwa debe watakuwa kupenda kupea. Pia kiongozi anachaguliwa na Mungu. Mungu akisema ni wewe tosa, ni wewe, na watu watakupea.
kabisa.
So kitu hiko ukikosa, accept, ngoja siku yako ingine itafika. Enda ufanye mabadiliko mali ukijipanga vizuri, urudi kwa kiwanja ukijipanga. Na siwezi sema mimi sijawahi zaliwa loser na sijawahi lose.
Amazing. That's the spirit.
Sijawahi lose. Ukiangalia historia yangu kutoka utotoni, mimi nimekuwa kiongozi mpaka mahali nimefika sasa.
Amazing.
Si ati I don't allow people to lead me, nawapea nafasi wa kunilinda, lakini kama imewalemea kukuwa viongozi, na wachukua hiyo kiongozi na kuwa kiongozi wao.
Kwa hivyo 2027 kiti cha mbunge ni chako.
Ndio lazima, hiyo lazima nichukue. Ndio maana naambia watu sahi, hii viongozi tumepea hao wakubwa au wazee wa baba miaka mingi sana, na imewalemea, imewaramba. Na Kenya iendi place tunataka. Ndio maana tunasema wa vijana tutoke kutoka huko chini, huko chini kabisa, tuokomboe hii country. Tutoke nje na tujitume, tuende tuvae hizi chance zote ziko hapa kwa serikali.
Alright. KJ ndio mbunge sasa hivi wa Dagoretti South, no? Akitazama maonyesho haya na vile vile wewe ukipatana naye sasa hivi kama mgombeaji ambaye atachukua nafasi hiyo na ambaye amekwisha tamka wazi kwamba hawezi lose his seat, si ndio? Ukipatana naye sasa hivi ungependa kumwambia nini?
Kiukweli alikuwa kiongozi nampenda, nikiangalia historia yake. Ukisoma hadithi zake alisema yeye ni mtoto hana kitu, ana kwao wawezi, wajiwezi.
So time alikuja kwa hii mambo ya siasa, nilikuwa na hopes nione KJ ataleta mabadiliko kwa wale wajiwezi, jueni mta ako na example kutoka huko grassroots, lakini ukweli ya mambo si vile tulikuwa tunafikiria. Yeye sio ule, tangu aingie pale alibadilika. Yeye si ule ana present watu wake. Ukiangalia hata hii mambo ya finance bill, alivote yes, ilikuwa against watu wa Dagoretti South. Kutoka hapo nilimuona kama si kiongozi wangu. Nilimdisown kutoka hiyo siku. Ndio hata sasa namwambia hii mambo ya BBC ilikuja, yeye alisimama idete akisupport polisi vile waliua watu na watoto wa watu waliua mabradha wa watu, wasista wa watu. Hao watu bado wako na uchungu mpaka leo. Alafu unaamka unasimama na polisi kutetea polisi na walifanya jambo si poa.
Okay.
Hiyo si ya haki. Ndio maana mimi sasa bado namwambia nampinga na niko na yeye kwa njia na sitamwachia.
Sawa sawa.
Nitampiga mpaka mwisho, nitamkimbiza.
Imefika nyumbani hiyo.
Nitamkimbiza, nitaingia naye mpaka pale Valero. Before niingie naye GPO, nitamkimbiza vibaya sana.
Kweli. Sawa sawa. Wewe pia kwenye kiti chako ningependa kusikia sehemu zako iwapo naibu spika wa sasa hivi anakusikiza, ungependa kuweza kutoa statements kama zipi, angalau pia kuweza kuweka tu bei kidogo ya kusema kwamba wewe kama Ndiema utakapoingia kwenye nafasi hii, kuna mamlaka teule ambayo yataweza kuja na nafasi yake.
Naam. Najua naibu wa spika hata akisikiza yeye sasa anaenda kuwania kiti cha useneta.
All right.
Kwa hivyo
Utishiki sasa.
hatusumbuani hapo. Najua kuna wengine ambao watataka kuwania kiti hicho pia, na mambo ya kuwa naibu wa spika itakuja baada ya kushinda kura ya MCA kwanza.
Okay. Indeed.
So focus yangu sana sana mimi niko tayari kuwashughulikia wananchi wa Trans Nzoia Hospital Ward nikiwa katika serikali, ndani ya serikali na hata nikiwa nje ya serikali. Mipango yangu sana sana hata si lazima, haimaanishi ati nisipopigiwa kura ati nitasimama ama kuna chochote kitakwama.
Okay.
La hasha. Already nilisimama, sikupata, na saa hizi naendeleza kazi zangu na kazi za hospital ward. Kwa hivyo kupanda miti milioni 1 itachukua karibu milioni 300 pesa ya Kenya.
Indeed. Indeed.
Na hiyo ni mpango kubwa sana ambayo inahitaji support ya watu kutoka dunia mzima, organizations mingi, foundations, marafiki, volunteers, watu wa kujitolea wa kufanya kazi hizo.
Kweli. Indeed.
Hiyo tutaendelea, tutafanya kupanda miti milioni 1 tutapanda by 2032, whether watapiga kura ama kura haitaenda vilivyo jinsi ambavyo tunataka.
Kweli.
Mambo masuala ya elimu, lazima wananchi na watoto wa Hospital Ward na Trans Nzoia County wapate vitabu.
Okay.
Lazima wapate kalamu. Lazima wapate hizo stationery zote. Lazima tuwasaidie kwa nini vyakula shuleni, kuwapatia nasaha ya kimaisha kwa yale mambo ambayo wanataka kufanya. Hiyo tutafanya. Inaendelea, tutaendeleza kwenda mbele hata beyond 2032. Kwa hiyo ni kazi ya milele.
Kabisa.
Lakini kwa kazi ya kuweka street lights, kazi ya kuweka kabro kwa barabara, kazi ya ku uplift ECDs, shule hizo darasa tuhakikishe nursery schools ziko sawa, ECD watoto wetu wanapata elimu mzuri, wanakaa kwa darasa safi, iko na hewa safi, kuna lighting ya kutosha, macho isiharibike, waweze kusoma kwa amani.
Okay.
Kuhakikisha tumeleta zahanati mbili, primary health care katika hospital ward, sehemu tofauti huko kuna watu wangu wa Alakara mahali inaitwa hivyo, kuna huko Kibomet Primary, tushazungumza, tutapanga, tutafute shamba ya serikali yenye iko hapo, tuweke zahanati ili tuweze kuimprove mambo ya health, afya, watu wetu wapate kushughulikiwa kwa haraka na wasiweze kwenda mbali.
Kweli. Alright.
Na pia mimi ni kuwahimiza tu wananchi wa hospital ward, vijana wa Kenya, tuzidi kuzungumza. Lazima tu create a national conversation ya change, ile kaka amesema, ndio tusukume hii taifa mbele.
Okay.
Lazima tuhakikishe kwamba hata watu wengi sana wako katika taifa la Kenya, vijana hawana vitambulisho.
Indeed.
Wengi zimepotea, wanafaa walipe 300 wapewe.
Zilipotea zote.
Wengine birth certificate ilikuwa na shida, wajalienda shule, sijui wamefanya nini, hawana vitambulisho. That is the problem we have. Watu wengi sana hawana vitambulisho, wanatoka kwa rally wanajaa, lakini ikifika siku ya kura wale wazee, kina mama ndio wengi kwa kupiga kura.
Vijana wa Kenya Gen Z hawana kura.
Kweli.
So waende wapate kura, waache propaganda na vitisho.
Kabisa.
Watafute tu kura.
Vijana hawa wanajijua.
Vijana wa register votes. Wa register. Kama una kitambulisho, my friend, tafuta kiongozi, kaka hapa nitafute. Tafuta njia nyingine tukusaidie, pata kitambulisho ya Kenya.
Okay.
Ikifika 2027 kuwa na ID, register kama voter next year. Itaanza hiyo program 2026 mahali.
Alright.
Hakikisha umeregister. Hakikisha wewe unapiga kura sehemu fulani. Na ikifika siku hiyo uende uchague kaka, unichague mimi, chagua viongozi wengine wazuri ambao wanafaa ili tusukume Kenya mbele, lakini tusikuwe tu watu wa kuzungumza na hatutekelezi yale ambayo tumepanga kufanya.
Sawa sawa. Wewe una talanta?
Naam, talanta ni nyingi, mi hucheza volleyball, soka, kuna talanta nyingi zingine.
Kabisa. Oh, sasa talanta gani ipi hasa ungependa kuweza kuikuza pale kwenye hospital ward?
Okay, tunafanya Andiema Kisa Super Cup na tumekuwa na tournament za mpira.
Alright.
Nimeempower vijana ward mzima, timu 12.
Amazing.
Wamecheza tukapata washindi. Hata hivi karibuni kuanzia mwezi wa 8 tunaanza bado cycle ya league itakuwa ichezwe polepole, tutapanga hizo team ndio by the time mwaka kesho inafika bas tutakuwa tumeona tunafanya vipi.
Okay.
Na Trans Nzoia imetoa stars wengi sana, tuko na vijana kama wale walipata opportunities last year wakaenda Spain, kina Aldrine Kibet, na tuko na partners na marafiki wengi sana wa foundation yetu, kwa sababu tuko na mpango wa kukuza talanta kwa vijana na kuinua pia kina mama.
Okay.
Kwa hivyo tutahakikisha ya kwamba tunatafuta scouts wale wanakuja kuwatch mpira na kuwatch hizo michezo tofauti yakifanyika, ili waweze kuangalia wale wanaweza kuchukuliwa na wapatiwe nafasi waende wakajiunge na club, vilabu tofauti kule nje, wainue maisha yao, ndio pia hao waweze kusupport hao wengine huku nyuma tukisonga mbele.
Okay. Nafikiri Felix amesikia hiyo ya kwamba pia Dagoretti hakuna watu wana talanta ya kandanda lakini hakuna nafasi.
Yeah, kuna jambo lingine nilikuwa nataka niongeze hapo, nimesahau.
Usisahau ya mpira.
Ya sana, kuna kitu moja niligundua Dagoretti South. Ukiongelea wa vijana kutoka huko Mutuini, Waithaka, hizo area nini, Kabiria, hizo area za Ndonyo zote, hizo area huko zote. Kuna vijana wengi wako na talanta mingi sana. Watu wako na talanta na vijana wamesoma, lakini wamelack kitu inaitwanga opportunity. Juu hakuna mahali wamepewa chance.
Sawa.
Wajawahi pewa chance waonyeshe nini public nini vile wako na uwezo. So talanta ziko, lakini hakuna opportunity kuwapewa au watu waonyeshe dunia wako na talanta.
Sawa sawa.
Masomo pia, ndio maana nilisema watu wa huko, vijana wa huko wamesoma na masomo yao kwa hali ya juu. Wajawahi pewa chance kupata kazi.
Okay. Wewe uko na talent?
Niko na talent.
Vipi hiyo?
I'm a basket player, I'm a volleyball player.
Okay. Amazing. So nyinyi ni wanaspoti, nyinyi wote wawili. Tukifunga jarida hili, ningependa sasa muweze kupiga shout out kwa watu wenu, wakazi wenu na pia a voice of call into action na wapigie kura. Sasa tuanze na Felix, zungumza nao kwa dakika tu angalau 30 seconds.
30 seconds. Jambo ya maana naweza ambia wa vijana wote Kenya mzima, si Dagoretti South pekee. Wa vijana watoke nje na tushikane mkono pamoja, tusaidiane, tupeane opportunity. Wa vijana watafute kura na wanaenda wapige kura na wachunge hiyo kura yao. Tuanze kucontest kutoka MCA mpaka president, na wajue Dagoretti South ni Kaka for Change.
Aha. Sawa sawa. Alright, Andiema?
Langu tu ni kuwahimiza vijana wa Kenya, wananchi, kina mama, tuzidi kuungana mikono tukiwa watu wa Trans Nzoia, tukiwa watu wa Kenya, tushikane, tuwe taifa moja, tueneze amani katika taifa la Kenya, tuzidi kuombeana, kupendana. Na wananchi wangu wa Hospital Ward nataka niwasihi, tuungane pamoja, tupange mipango. Nitakuwa natembea kila sehemu huko kuanzia mwezi unaokuja kwenda mbele, tuzidi kupanga mipango yetu, na I'm looking forward kusikiza kutoka kwenu yale maendeleo mnataka kufanya na yale mipango mnataka kufanya, na hivyo pamoja, tukikuwa pamoja tutasonga mbele.
Okay. Alright.
So united we stand.
Kabisa. Alright, United we stand. Na nafikiri viongozi sasa mmeangalia mandhari, tunashiriki sana na vijana, sivyo? Na nyote mmesema mna empower. Kuna wenzangu hapa ambao wangependa kufungua biashara lakini hawana uwezo. Sijui Niwatambulishe, lakini wako tu hapa miongoni mwetu, sivyo? Lakini nashukuru sana manake mtaweza kuempower in the best way possible, na vile vile pia nimesikia ulifungulia watu biashara hivi.
Yeah, niko na projects mingi zinaitwa Kaka Foundation na Kaka Projects.
Sawa sawa. Kuna jamaa anaitwa Danty Max, pia yeye ana biashara angependa iweze kuwa boosted. Atakwambia baada ya hii, sivyo?
Tafute kiongozi Felix sasa.
Sawa sawa. Na uliona ule jamaa alikuzungumzia, alikuwa na manywele hivi.
Yes.
Alisema anafanya kazi ipi? Amkuongea.
Yeah, tujamalizana, lakini nitamreach out.
Okay. Sawa sawa. Hiyo ndio nduru ya nyinyi kuweza kufanya mambo yenyu, na pia tunawatakia kila laheri kwa shughuli zenyu na viti vyenyu, sivyo? Asanteni sana kwa kuweza kutenga muda, na pia namshukuru sana Faisal kwa kuweza kuleta kiongozi Felix hapa, na pia namshukuru sana Kamefe, unamjua kwa jina hilo, sivyo?
Naam.
Nashukuru sana Kamefe kwa kuweza kuleta hapa.
Shukran.
Na mpenzi mtazamaji, pia nashukuru wewe kwa kuweza kutazama runinga ya Look Up, Bunge la Wenyeji, ili tukiangazia masuala kama haya yanakufaa wewe. Viongozi wanatumai kwamba utaweza kuboresha maisha yenu kwa kadri wawezavyo, ila mradi tuweze kuwapa kura yako na vile vile pia kuweza kutimiza miadi ya malengo ambayo wangependa kuyatimiza. Jina langu ni Moses Sketch, tupatane wiki ijayo, na pia vile vile tuweze kuomba sana, maanake nuru hii inahitaji maombi. Hii ni Bunge la Wenyeji.